Habari, assalamu alaikum. Ni mimi Ramadhan Mohamed karibu katika channel yetu ya TechSwahili, na leo tunaenda kuangalia namna ya kufanya Angular installation kwenye kompyuta yako, aidha kama unatumia Windows ama Ubuntu, Linux. Utaangalia, utajua namna gani ya kuinstall Angular na kuadd Bootstrap materials pamoja na Bootstrap library pamoja na Angular materials. So tuende kwenye quick introduction about Angular, kwamba Angular ni web framework, web development framework kwa ajili ya kutengeneza large and small nini front end applications. So kwa haraka haraka, ngoja bila kupoteza muda, tuende tukaangalia namna gani tunaweza tukafanya installation ya Angular. Okay. For more information you can navigate kwenye site yao ambayo inajulikana kama angular.io. Ambao ukiingia kwenye angular.io utakutana na document nini, kuna some documentation ambazo zitakuwepo ndani ya hii site yao kuhusiana na Angular pamoja na vitu vingine. Na you can try Angular for your first time, ambapo utaenda kukutana na namna gani utaweza kutengeneza your first Angular application. But haina haja kwa sababu kwenye kozi hii, kwenye module hii hapa nitaonyesha namna gani tunafanya hivyo. So bila kupoteza muda, naomba tuende direct kwenye Angular installation. So fungua terminal yako kwenye either kama unatumia Ubuntu ama unatumia Windows. Namna kufungua terminal, mimi kwa sababu natumia Linux, just uta search terminal then utafungua. Mimi hapa nipo kwenye desktop. Terminal yangu imefungua kwenye desktop kwenye ndani ya folder inaitwa practice. So ukitaka kutengeneza Angular application lazima kwanza uwe na vitu vitatu ama viwili. Nadhani lazima uwe na Node package manager ambayo inajulikana kama npm, na lazima uwe na nini, uinstall Angular CLI. Okay, kwa namna kuinstall Node, just unachotakiwa kufanya uje kwenye site ya Node. Unaenda kwenye browser yako, fungua tab mpya, then search node JS. Ukisha search site ya kwanza node.js hii hapa, utakuja kudownload latest version ambayo ni inajulikana kama ni 18.16.1, ambayo hii ni LTS inakuwa recommended for all users. Sawa, kwa bora download 18.16 kwa sababu ni long term support. Lakini ukisha download Node unafanya installation, ambapo kwa wale ambao wanatumia Windows kwa kufanya installation ya Node ni wanaweza waka install tu kwa njia ya kawaida. Sawa. Kwa Linux user just watafuata process namna ya kuinstall Node kwenye PC yao. Hii tutorial haitaonyesha namna ya kuinstall Node, lakini nitaonyesha mbeleni namna ya kuinstall Node kwenye Linux kwa sababu inaweza kuwa kidogo ni very complicated. Ndio kwamba washa install we can continue along. So bila kupoteza muda, tukirudi kwenye site yetu, tukirudi kwenye terminal yetu, ukisha install Node na unajua kama Node ipo, just utakuwa uandike node minus v, ambao ukiandika node minus v itakuletea una Node version ya 16.20. Okay, kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya ni kuinstall Angular CLI. Kwa tunasema npm install @angular/cli. Kwa hii lazima useme sorry, lazima uweke minus g, install minus g kwamba tunataka tu install global kwenye kompyuta yetu. Sawa, kwa hiyo lazima useme minus g. Kwa wale ambao wanatumia Windows watafungua kitu kinaitwa Git Bash, wataranisha hiyo command ama CMD baada ya kujua kama tayari Node. Wanaotumia Linux wataranisha kwenye terminal yao hapa hapa, wataranisha command hiyo, na hii itaenda kuinstall Node. Kwa kama muda mwingine unatumia Linux na unafanya npm install inagoma, kama unapata error imeandikwa permission, just una run sudo npm install @angular CLI. Kwa hiyo itaenda kuinstall Angular CLI version ya mwisho ambayo. So ukisha install Angular CLI, unachotakiwa kufanya sasa, uingize sasa, utengeneze Angular application, new Angular application. Ambapo kutengeneza Angular application tunasema ng, unamwambia new, ndio new utaspecify jina la application yako ambayo mimi labda nitaita tech Swahili, Tech Swahili app. Okay, and you can specify the prefix ya application yako. Prefix itakuwa ni kama tunachukua hizi initiative letters za mwanzo Ambapo mimi nitasema application yangu sababu ni TechSwahili hapa, nitasema TS. Okay, about T for tech, S for Swahili. This will be my prefix. Tutaenda kuangalia prefix inafanya kazi gani. Then you can press enter for the new Angular installation. So itakuuliza for new application ya Angular. Itakuuliza, "Would you like to add Angular routing?" Unamwambia yes, kwa sababu tunategemea tuje kuwa na routing katika application yetu, kwamba tuna navigate sehemu tofauti tofauti kutoka component hii kwenda component hii. Au kwa njia rahisi tunaita, watu wanaifahamu, wanajua kama pages, kutoka page fulani kwenda page fulani, lakini huko hatuiti pages, huko just tuna a single page. Okay, kwa utasema y, then utaambiwa uchague CSS au SCSS au Sass au less. Kwa mnaotumia CSS, just go with CSS. Wanaotumia SCSS wanaweza kutumia CSS. So for me I prefer CSS, na naambia pia na nyinyi mfanye hivyo hivyo sababu ni nzuri zaidi, lakini kama naona syntax itakusumbua basi just tumia CSS. Then acha create. Wakati ina create, inabidi uwe na strong internet kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo, sababu moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wapate error kwenye kufanya installation ya new application ya Angular ni kwamba wanakuwa na internet ambayo haiko vizuri. So internet inabidi iwe ni internet ya uhakika ili uweze kufanya installation ya Angular. So you have to just wait for few seconds or minutes iweze kumaliza. Application yetu imemaliza kufanya installation na utaona hapa kumeandika "package installed successfully". Kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye, uingie sasa ili uweze kurudisha project yako, unavigate kwenye ndani ya project yako. Kwa hiyo utasema cd, command ambayo cd inatumika ku navigate, cd, alafu utamwambia jina la project yako ambayo tumeitengeneza. Project yetu inaitwa TechSwahili, then piga tab kwa autocomplete. Okay, enter. Kwa hapa utakuta sasa hivi tume navigate kutoka kwenye practice kwenda kwenye TechSwahili. So unachokifanya sasa hivi unaweza ukaranisha command inaitwa ng serve -o kwa ajili ya kuweza kutest kama application yetu inafanya kazi. So piga ng serve -o, then wait for the aya, nakuuliza hapo, "Would you like to share pseudo usage, pseudonymous usage data about this project?" Mwambie yes, haina shida. Kwa muda wote unaweza uka disable hii usage sharing kwa kutumia command ya ng analytics disable ambayo itaenda ku disable hii sharing of your usage data. Okay, so iache generate kwa mara ya kwanza na tunataka tuangalie kama application yetu itarun. Command ni hiyo ng serve -o. Yeah, generate. Okay, successful. Utaona kwamba application yetu imerun vizuri kabisa bila tatizo lolote, na hapa tuko successfully umetengeneza application yako ya Angular. Kwa let's go and create a component. Tuangalie namna gani tuna add materials, bootstraps pamoja na JavaScript libraries kama jQuery pamoja na vitu vingine na namna gani tunaweza tukazitumia. Okay. So turudi kwenye terminal yetu. Unaona hapa nakupa localhost kama itakuwa haijafunguka automatically. Nakupa localhost hapa, port 4200, hii ni default port. Okay. Kwa hiyo kama ikikuletea error kwamba kuna application ina run kwenye port hiyo, unaweza ukasema ng serve -o dash dash port, then ukaspecify port nyingine ambayo unaweza ukatumia, mfano 222 4222. Unaweza ukarunishia kwenye port hiyo hapo na ikarun bila tatizo lolote. Okay, kwa sasa just tufungue VS Code kwenye project yetu kwa kusema VS Code, kwa kusema code space dot, ambako hii itaenda ku launch VS Code ndani ya project hii. Code space dot, and we are in. So how do we add Angular materials na namna gani tunazitumia, namna gani tuna add Bootstrap na namna gani tunazitumia? Kwa fungua terminal yako, very smooth. Fungua terminal yako, then mwambie kwamba kabla tujaenda huko tupitie kidogo kwenye hizi folders. Hapa kuna folder la VS Code, .vscode ambayo hii inakuwa managed na VS Code wenyewe.
Sawa, kuna folder la node modules ambapo humu kuna library zetu zote zinakaa, na kuna folder la source ambalo hilo tutaenda kulitumia sasa kwa sababu kuna components zetu zinakuwa defined humu ndani, kuna assets, kuna icons ambazo tunazitumia kwenye page zetu, na kuna page yetu main page ambayo ni index.html ambayo hii ndio page yetu main ambayo ina run, kwamba kwenye Angular tuna just page moja tu, lakini tuna multiple components ambazo tunakuwa tunaziroute kwenye hiyo page. Na pia tuna global style yetu ambayo ni style.css na tuna main.ts file ambalo hili file ndo main file ambalo lina control our Angular application. Sawa, kwa hiyo humu ndani usiguse chochote, na kuna file la git ignore ambayo humu kuna vitu ambavyo hatuvitaki tuvipush kwenye our online repositories, basi tunaviweka kwenye git ignore. Na kuna file la Angular JSON, very important file kwa ajili ya kuweza ku modify changes zetu ambazo tunazifanya, ku clarify, ku declare zile library zetu ambazo tunazi add na vitu vingine tutaenda kuangalia. Lakini pia tuna package lock.json na tuna package.json. Tutaenda kuangalia package.json nafanya nini, lakini hili file sio file la kuguswa guswa ovyo, kwa sababu tunapotengeneza hii ndio inayo define application yetu, inatakiwa contain vitu gani na vitu gani. Kwa tutaenda kuangalia vizuri. Kwa cha kwanza sasa hivi tuingize libraries kwa kwanza na Angular Materials. Unamwambia ng add @angular/material. Kama utakuwa unanifuata vizuri hutopata error za ovyo. Kwa ng add @angular material. Okay? Kwa then press enter kwa ajili ya kuweza kuingiza Angular Material. Kwa ina search for the package na package imekuwa found. Umeona hapa na package information imeshakuwa loaded na anakuambia hapa, would you like to install and execute Angular Material? Mwambie yes kwa kusema why. Okay, kwa kumwambia yes, ita install packages za Angular Materials kwenye project yako, which is very simple. Okay, kwa hiyo tusubiri package inafanya installation. Okay, kwa so unaona hapa imetuletea option kwamba choose package imekuwa successfully installed, choose a pre-built theme now or custom for the custom theme. Kwa hapa chagua custom kwa custom theme, achana na hivyo vyote. Kwa tumia up and down arrow key ku select. Kwa mimi nita select custom hii hapa chini kabisa, then piga enter. Tena nakwambia set up global material typography, mwambie yes, nataka kuweka global material typography. Include and enable animations, mwambie yes. Kwa utatumia up and down arrow, kwa tumia yes. Chukua hiyo ya juu kabisa, include and enable animations, then piga enter na uninstall hizo packages ambazo zinahitajika na package is installed successfully. Sawa. Kwa kitu kingine tunataka kuinstall ni Bootstrap. Kwa tuna install Bootstrap kwa kutumia npm install bootstrap. Lakini pia tunataka tuinstall Font Awesome. Kwa tutasema space Font Awesome, then utamalizia kwa kumwambia space dash dash save. Okay, kwa install Bootstrap pamoja na Font Awesome. Font Awesome itatupa icons, Bootstrap itatupa CSS libraries kwa ajili ya kuzitumia kwenye ya application yetu. Unamwambia enter. Okay, na tumeona zimeingia successfully na hapo utaona kuna message kama ni error, lakini sio error, kwamba to address all issues including sijui nini, run command hiyo hapo fix or force, achana nayo hapo, usifuate hiyo command. Kwa clear terminal yako iwe safi. Then now we can run again our Angular application kwa kusema ng serve -o --port to avoid port conflicts, port 4222 ambayo tutaitumia mimi. Okay, iache generate.
Application yetu isharun kama kawaida. So this was our page. Tunaenda kufuta kila kitu. So ondosha terminal, alafu iache application yako ina run. Then njoo kwenye app component.html, humu utakutana na zile kodi zote ambazo zipo mule. Okay. Kwa hii tuiweke pembeni na hii tuiweke pembeni tupate kuona view ambayo inahitajika. Okay, kwa futa kodi zote ambazo ziko humu na utaona automatically ita refresh baada ya ita auto generate baada ya kuisave, na utaona kila kitu kishaondoka. Okay, utaona kwamba kila kitu kimeshatoka. Kwa kitu ambacho tunaweza tukatest kwamba tuangalie Bootstrap ipo, kwa tutatengeneza button. Okay, button yetu ni hiyo hapo, tunaandika click and you will see kwamba tuna very small button hapa, lakini tunataka tujue kama Bootstrap imeingia. Kwa tutaandika class ya Bootstrap ambayo tutasema btn, then tutasema btn primary ambayo haitakuletea chochote, which is a failure to our system. Na hii ni kwamba huwezi tu kutumia Bootstrap kama unavyoona, lakini njia mojawapo ya kuweza kuingiza Bootstrap, unaweza ukaja kwenye menu yako then ukatafuta style .scss uka import kwa kutumia command ya @import. Okay, @import, naomba tu import kwa chini ili kuweza ku avoid conflict. Tutaambia @import, then to specify to import kwa hapa @import, then to specify sehemu ambako library yako ipo. Kwa moja nifunge hii library yangu ipo kwenye node_modules, okay, _modules slash bootstrap, okay, slash dist slash css slash bootstrap.min.css. This is where my library ipo. Okay, kama sijakosea, kama umesahau you can just check kwenye path ya node modules. Okay, lakini path ya Bootstrap ni hii hapa. Unaona button yetu sasa hivi imeapply classes za Bootstrap. Okay. Oh, sorry, hizi ni SCSS by default, lakini unaweza ukaandika plain CSS ndani. Kwa hiyo tume import mstari. Lakini tunaweza tukaendelea kutest, je, kama Bootstrap yetu ni kweli inafanya kazi. Unaweza ukaweka dash outline kwenye class yako na ukaangalia ukaona perfectly kwamba Bootstrap yetu inafanya kazi vizuri kabisa. Naomba tu break line ili tupate kuona vision nzuri. Ya, tunaona button yetu inafanya kazi vizuri kabisa. So this inatupa moyo kwamba Bootstrap yetu inafanya kazi. Lakini pia unaweza ukaweka input ambao input yetu itakuwa ni form. Tunaona input yetu hapa, tunahakikisha je, nayo inafanya kazi. So tutaipa class ya form control, class ya form control, na tunaona kwamba our input inafanya kazi vizuri kabisa. Naomba tu break line hapa. Input yetu inafanya kazi vizuri kabisa. Okay. Kwa hii inaonyesha kwamba Bootstrap yetu ipo successful. Lakini tunachotakiwa kufanya kwa sasa hivi, tuondoshe mstari kwenye global CSS, kwa sababu huenda ukawa hutaki kuitumia Bootstrap yako kwenye the whole global CSS. Kwa unaweza uka import kwenye vicomponent vidogo vidogo. Kwa tufute huu mstari hapa au tu comment. Sawa. Naweza nikachukua hii path, nikaichukua hii path ambayo nimeitengeneza.
Open the door.
Okay, so we can continue. I was interrupted. Kwa namna nzuri ya kuimport Bootstrap, usiimport kama vile, njoo kwenye menu yako, nenda kwenye Angular JSON. Okay, ukija kwenye Angular JSON utaona sehemu imeandikwa styles, ambapo utakuja styles, utaweka comma, then click hapo, paste ile node modules yako. Okay, so umenifahamu? Kwa sababu hii styles zinapokea ni array. Ni array. Kwa hiyo unaweka comma na specify style zako za Bootstrap. Na ukisave hii, then inabidi tu auto restart hii application yetu na Bootstrap inabidi iweze kufanya kazi kama kawaida. Let's close down this.
Iache generate. Then great, Bootstrap yetu inafanya kazi, which is very good. Okay, kuna issue tu na some fonts here ambazo kurekebisha na vitu vingine. And now twende tukaweke Font Awesome au Font Awesome. Okay, kwa njoo kwenye style zako, weka Font Awesome na there Font Awesome ishakaa. Then kama kawaida ukimaliza uta restart. Lakini Bootstrap kumbuka inakuja na library za JavaScript ambayo ni jQuery. Kwa lazima input jQuery kutoka kwenye nini, kwenye Bootstrap. Okay? So mstari huu ni mstari wa jQuery. Hatuja install jQuery kwenye nini yetu. Kwa hiyo tunaingiza node modules /bootstrap/dist/js bootstrap.min.js. Hizi ni JavaScript za Bootstrap. Hapa tutakuwa tushamaliza kuingiza Bootstrap. Twende tukaangalia sasa test Angular materials kama zinafanya kazi. Kwa hiyo tunaweza tuka comment au tukaiacha kama ilivyo hii. Sorry. Na tuka comment test sasa Angular material. Sorry, Angular material. Je, zinafanya kazi? Kwa tusha import Bootstrap, tusha import Font Awesome, tusha import script za Bootstrap JS. Kwa njoo kwenye app module.ts ambako hapa hii ndo module nzima ya application yetu, na humu ndo tunaenda kudeclare vitu vyote vya muhimu kuhusiana na application yetu. Component zote ambazo tunazitengeneza, modules zote ambazo tunaziingiza lazima tuzidefine humu kwenye app module.ts. Kwa sasa cha kwanza tuingize Angular material. Kwa nataka comment hapa Angular material tulisha install, kwa tunajaribu kuangalia je inafanya kazi. Tuingize kwanza material button tuone. Tutamwambia mat, ya lazima ikulete error, mat button module, lakini hii inatoka from @angular/material, @angular/material/button. Okay, kwa unaona ishaingizwa, lakini inakuwa ni faint kwa sababu hii ni unused import, haijatumika bado. Kwa hiyo ili iweze kutumika lazima uje kwenye imports umwambie kwamba nataka kutumia mat button module. Okay, then now tunaweza tukatest, je tunapata zile ladha za ki Angular material. Kwa tunaingiza button. Okay, tunaweka button ambapo button yangu itakuwa ni button ya kawaida tu iko hapo, na nitaandika hapa hii ni material button. Lakini ni vipi tunaifanya iwe ni button ya Angular material? Sasa hivi ni button ya kawaida, just tunakuja kumwambia hapa ni mat button. Sema mat button tayari inapewa sifa ya material button, lakini pia unaweza ukaspecify kwamba hii ni mat raised button ambayo pia itapewa kama some shadow ambayo unaiona hapo na shadow. Okay, so tunaweza tuka change color kwa kumwambia color, then tukamwambia color primary, na utaona button yetu sasa hivi inakuwa na color ya primary. Okay, break the page, button yetu ina color ya primary. Lakini pia unaweza kutumia color accent na ukaona kwamba button yetu sasa hivi inapewa na color accent. Okay, so kitu kingine twende tukatest ni material form. Kwa kutengeneza material form, just unabidi utengeneze input kama tulivyotengeneza kwenye Bootstrap, then tumwambie kwamba hii ni mat input. Sawa? Lakini hatuwezi kutumia material form tu. Kwa hiyo unakuja kumwambia input mat input, okay? Mat input, then utaweka type yako, ambayo type ya input yangu mimi itakuwa ni text kwa sababu ni kama input ya kawaida na some placeholder. Okay? Utaweka na placeholder yako ambayo nataka kuiwekea kwamba hii itakuwa ni input text. Okay, naona imeingia lakini haijapewa sifa ya nini ya Angular Material, ni input tu ya kawaida ambayo tuna. Kwa kitu ambacho natakiwa ukifanya, just njoo kwenye app modules. Kama tulivyosema, unataka kutumia material lazima import materials kwa nyingi, unaomba import mat input module from Angular Material input. Kwa utakuja hapo uta declare mat input module ambayo ni hii hapa, then uta select, then uta save, then uta save, lakini itakwambia kwamba declaration statement expected. Unaona kuna ka error kameingia hapa kwenye module yetu, nadhani mmeiona hapa. Kwa lazima nifute hii, then tukirefresh utaona bado hakuna mabadiliko ya maana, japokuwa tushaitumia. Sawa, kwa naomba tuongeze some few imports. Kwa tuongeze import ambapo tutaenda kutumia mat form field. Okay, mat form field inatoka kwenye Angular Material form field, lakini pia lazima nao tu import hapa mat form field module. Okay, mat form field module. Sorry about that. Kwa turudi kwenye component yetu, then tujaribu kuifungia hii ndani ya mat form field ambapo utaiweka hapa na utaona sasa hivi na sifa ya Angular Material. Kwa hiyo kwanza tu break page ili zikae katika mpangilio ambao unahitajika. Yeah, unaona sifa na Angular Material. Lakini pia unaweza uka add nini? Uka add mat label. Add mat label ambayo ukamwambia hii ni material input. Kwa label inafanya nini? Label ni unaona inapokuja ina pop up juu. Kwa hii ni material button na hii ni material input. So hapo inaonyesha kwamba tumeingiza Angular Material inafanya kazi na Bootstrap libraries zinafanya kazi. So naomba kwenye this is the overview, quick overview ya Angular installation pamoja na kutumia Angular Bootstrap, kuingiza Bootstrap libraries pamoja na kutumia Angular Materials. So chochote ambacho utahitaji kutumia kwenye Angular Materials utakuja ku import, then utakideclare kwenye import array. So thank you kwa kuwa pamoja nami katika hii model yetu ndogo ya Angular, na hopefully utakuwa umefahamu hii course na umeenjoy zaidi kwenye hii course. So hopefully tutakutana kwenye other sessions ambazo zinakuja. Thank you.